Nyumba nyingi ibada zimekufa, hawana ibada za nyumbani. Wakishamaliza kula ni kulia tawanyika, hakuna cha maombi. Maombi yao yapo kwenye msosi. Utafikiri Mungu ana haja na chakula chako. Ikifika kwenye chakula tuombe, Baba bariki chakula hiki, kiponye. Aliyekwambia mapepo yanakaa kwenye chakula tu nani? Unaenda kulala hata maombi huna, kila kitu huna, alafu na mfanyakazi humo ndani ambaye ni mtambo unamdhulumu mshahara wake. Unafikiri usalama wako ukoje? Ndio maana kuna watu mnakumbuka kale kakilipu fulani kalikuwa kametoka si Uganda. Yule mfanyakazi aliyemgeuza mtoto mpira wa kona. Kanyaga kweli kweli. Sasa wale mimi nasema hakuna jambo ambalo linapita lisio na fundisho ndani yake. Waswahili wanasema hakuna upuzi ulio upuzi mtupu usio na fundisho ndani yake. Kuna mambo mengine ni ya kipuzi lakini yana mafundisho yake. Tangu siku ile watu wote walio na wafanyakazi wa ndani walianza kushika adabu. Walikuwa wanaondoka bila kuaga, sasa wakaanza kuaga, dada ndio naondoka, ubaki salama. Ungependa nikuletee nini? Korosho? Epa? Maana najua huyu kumbe nikimwacha na stress watoto wangu ni mpira wa kona. Walipomuuliza yule binti, kwa nini ulimkanyaga yule mtoto namna ile? Akasema msongo wa mawazo, miezi 6 sikulipwa. Sasa miezi 6 hajalipwa, alafu litoto lake wanalilisha linakataa chakula. Kwa nini asimgeuze mpira? Kwa stress za kutokulipa mshahara zikaishia kwa mtoto. Walipeni wafanyakazi wenu mnaowatumikisha. Walipeni wafanyakazi wanaofanya kazi shughuli huko ndani. Na inawezekana haya maneno ninayosema ni unabii wa mtu yuko hapa. Hebu mwangalie huyo mama uliyekaa naye. Ukiona anabadilika sura, ndio huyo katili asiyemlipa mshahara mfanyakazi wake. Unawahi. Ndio maana wakati mwingine hata kanisani hamtaki kuja nao, mnawacha nyumbani. Wewe, hao ndio walezi wa watoto wako. Unapowaambia wakose neno, wakose ibada, watoto wako maana yake umekubali walelewe na mpagani. Wakati kazana huyo mfanyakazi awe wa kiroho, aambukize kiroho kwa watoto wako. Kwa sababu akiwa mpagani ataambukiza upagani kwa watoto wako. Wewe hujaona vitoto vyako vinavyotukana tukana matusi. Wewe hujaona vitoto vyako vinakusonya mpaka mama yake, baba yake. Vitoto jeuri. Unajiuliza hivi vinatoa wapi? Yule mliye mwachia watoto walee, ye mwenye mpagani atakosaje kuvipaganisha hivi? Amen. Wakati mwingine nafasi kitokea, bora mama ubaki nyumbani, mfanyakazi aje kwa kanisani, aje kwenye maombi, ashiriki fellowship. Mwambie bora tuchelewe kura siku za fellowship, lakini uende. Bora tuchelewe kura siku za maombi, uende. Maombi yanamshape, fellowship inamshape, neno la Mungu linamshape mpaka anafika mahali anakuwa chombo kizuri kinachofaa kwa matumizi ya nyumbani. Maana anakulea watoto, amechukua jukumu hilo. Sikupanga kusema haya, lakini nafikiri ni breaking news ya mtu yuko hapa. Ni breaking news ya mtu anayenisikiliza. Yawezekana unanisikiliza kwenye redio au unanisikiliza YouTube. Hii ni breaking news yako. Acha kumnyanyasa mfanyakazi wa ndani, na yeye ni mtoto wa watu, ameaga nyumbani aende kufanya kazi, mulipe. Oh, huyu hawezi kutunza, kwa hiyo ngoja nimweke. Kwa hiyo alifungua akaunti kwenye pochi yako. Kwani leo usimwambie mhasibu wa kazini kwako, mimi ni kama mwanao, nitunzie mshahara.